Na intervention tatu. Nous aurons trois intervenants. Et avant que ba intervenants yetu baanze ma allocution za manani za ma intervention zabo, nous aurons un discours de cette circonstance yenye itatoka kwa mkubwa wa Mouvement Citoyen Simama, le camarade Georges Alimasi comme coordonnateur. Et puis, nous aurons le temps d'inviter nos intervenants, chacun à son tour, pour les différents thèmes. Comme vous le savez, dans la salle, nous avons une icône qui est là, le professeur, le directeur général de l'ISTM Baraka, l'aîné, le doyen, Bawili Tango Four. J'aimerais que l'ensemble des membres du caucus qui sont ici, par votre autorisation, dire le bienvenu au professeur, notre icône qui est présent dans la salle. Karibu baba. Sans plus tarder, nous donnons le micro au coordonnateur du mouvement, le camarade Georges Alimasi, pour le discours de la circonstance de cette cérémonie. Bienvenue.
Discours prononcé à l'occasion du lancement officiel du Mouvement Citoyen Simama. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, distingués invités, à vos titres et qualités respectifs, nous disons bonjour. Nous remercions Dieu de nous avoir gardés en vie jusqu'à ce jour du lancement officiel de notre mouvement citoyen Simama. Nous remercions également la population de la ville de Baraka et du territoire de Fizi pour leur accompagnement et le soutien indéfectible dans cette lutte. Nous remercions tout celui qui est présent ici dans la salle polyvalente de Fundukote pour le partage ensemble d'idées de notre jeune mouvement. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, il faudrait savoir que la population de Baraka et du territoire de Fizi en général traverse de nombreux problèmes dans la société, ce qui s'explique par la mauvaise gouvernance, manque de liberté d'expression, la corruption et la mobilisation citoyenne. Face aux multiples menaces injustes qui subissent la population, et c'est dans le contexte d'idées qu'un groupe de caucus de jeunes leaders de Fizi Baraka se réunit pour une réflexion de la mise en place d'un mouvement citoyen Simama. Ceci dans le cadre de mener des actions de plaidoyer au profit de la population victime Et marginalisés. C'était en date du 23 avril 2024, mais reconnu officiellement comme un mouvement citoyen Simama, c'est le jeudi le 25 juillet 2024, dont le siège social est dans la ville de Baraka, avec comme une zone d'action, c'est dans toute l'étendue du territoire de Fizi. C'est un mouvement ou un groupe de pression comme tant d'autres. Par exemple, le mouvement Filimbi, le mouvement Lucha et consorts. Mesdames et messieurs, ce mouvement est une organisation de la société civile des droits qui prône sur la justice équitable, la paix, la non-violence, la corruption, la résolution pacifique des conflits, la promotion des valeurs de croissance économique et le développement intégral de la population ou des personnes vulnérables. L'objectif principal de notre mouvement est de dénoncer les terribles quotidiens qui subissent les populations dans la ville de Baraka, Fizi et dans la province et enfin dans notre pays. C'est-à-dire de dénoncer les antivaleurs au sein de la communauté. Quelques objectifs secondaires. Il y a l'entraide et l'interconnaissance.
Invité mu journée ya leo, journée ya lancement officiel ya Mouvement Citoyen Simama, na kutupatia kibali ya kudévelopper thème ambayo inasema de la prise de conscience et naissance des mouvements, ambayo tutapartager ensemble dans quelques 15 minutes, tujue wapi tunatoka, wapi tupo na wapi tuko tunaelekea. Sa gisi tunasikia thème yetu, mu thème yetu mukwemo quelques concepts ambazo tutapenda avant tout tuzidéfinir pour que tuelewe au juste c'est quoi cette conscience, mais également mouvement, et surtout mouvement citoyen. De la définition, tunaona kama conscience, d'abord du latin signifie conscientia, c'est la faculté qu'a l'homme de se connaître dans sa propre réalité et de juger celle-ci en conséquence. Capacité ou faculté, ujuzi, akili ya mtu ambayo anakuwa nayo kwa kujitambua. Mtu anajitambua ya kwamba kunakuwa ukweli ambao anao, réalité, na namna gani mtu ambaye anajitambua na anakuwa na macapacités ya kujijua anaweza ishi face na maconséquences zote zile ambazo atakumbana nazo Kwa wakati wote ule ambao
Sana tunasikia mafundisho inaingia avec toute attention, kila mtu alikuwa anafuata. Et ile unasema ni ya muhimu. Je pense que le membre du mouvement, les différents invités qui sont ici, kila mtu alisikia kama woga isiturudishe nyuma. Nous devons faire en sorte que tuendelee. Et kama sie tutakuwa tuko wako tena, benye batakia nyuma yetu bakamatilie pale kwenye tutaishia pour que lutte iende mbele. Nous devons changer les choses. Ce pays, c'est notre cause commune. Haiko ya pamoja. Cette ville, c'est notre cause commune. Haiko ya pamoja. Le territoire de Fizi, c'est notre cause commune. Haiko ya pamoja. Donc, sie bote tunapaswa simama kwa ajili ya amani, kwa ajili ya maendeleo na kupinga mambo yote ambayo yanaweza kusimamisha maendeleo na amani. Voilà, merci. Tutakuwa na swali mbili tu, swali mbili kwa intervenant wetu, si on a des questions tunaaccorde mbili, et puis sasa tunauliza zile swali, intervenant wetu ataziandika. Tutakuwa na muda pale mwisho ya 5 minutes ya kuzijibia. Est-ce qu'il y a une question dans la salle? Voilà. Au moins qu'il y ait matière isikika mzuri. Docteur, hakuna swali? Merci beaucoup. Tunakaribisha kaka yetu Isaac Ngolo pour son intervention. Yeye ni
Jambo sana ndugu mhariri.
Labda ungeweza kujitambulisha.
Kwa majina anaitwa Profesa Bawili Lokele Tango, kwa mwalimu kwenye chuo kikuu.
Katika siku ya leo umeweza kushiriki katika uzinduzi wa vuguvugu la kutetea haki za kibinadamu. Kwa upande wako wewe, kwanza umepokea namna gani?
Nimeshukuru mwaliko wa vuguvugu hiyo, vijana ambao wametamani tukae fasi moja tuzungumze na tujue nini wanachokifanya na tuchangie mawazo vile vile, ili kwamba kile walichounda leo kiweze kutumika vizuri na kusaidia malengo ya jamii.
Katika mji wa Baraka kuna vuguvugu nyingi kama vile JEVAC ambayo ipo. Unafikiri kwamba hii itakuja kubadilisha nini kibinafsi upande wako?
Mimi sidhani kwamba tunapaswa ongelea juu ya idadi ya vuguvugu, lakini kitu ambacho tunapaswa ongelea zaidi ni kujua lengo. Hata vuguvugu ziwe 200, 1000, lakini kama lengo ni nzuri na hali yao ya kutumika inakuwa yenye inaweza kusaidia raia wala jamii mzima, nadhani haijawa tatizo kama wanaheshimia malengo yao na hali yao ya kutumika.
Nini uliowafunza wale ambao walihudhuria?
Tumeongelea neno kuhusu vijana kati ya mchakato wa amani na maendeleo. Na hiyo tumeona zaidi nini kijana, nini amani, nini maendeleo na gisi gani vijana wanapaswa kuwa na mchango wao kwenye mchakato huu wa kujenga wala kuleta amani na mchakato huu wa kujenga wala kuleta maendeleo katika tarafa la Fizi, jiji la Baraka na Kongo mzima.
Labda ukiwa kama vile leader miongoni mwa leader wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka, na vuguvugu hili ni kama vile wengi ni vijana, ungeweza kutoa ujumbe gani kwao, wajicomporte namna gani par rapport zingine ambazo ziliweza kutangulia?
Ndiyo, kuna shauri ambazo tunapaswa kutolea vijana wenzetu ili kujua kwamba vijana kweli ni nguvu, lakini hili nguvu kama hailindwe vizuri inakuwa tena udhaifu mkuu sana. Kwa maana vijana kweli wana nguvu, lakini mara kwa mara wanapoteza lengo. Na tunaweza tena kuwashauria vijana wanajichanga pamoja, Wasikwende kwenye malengo ya siasa, kwa maana hiki wanachokiunda leo wakiongozwa na malengo za kisiasa haitawafaidia kitu na itakuwa kupoteza muda, kwa maana kisiasa kila mtu anakuwa na hamu ya kutumika na mtu mwingine, kila mtu anakuwa na malengo ambayo itaomba kwa wakati fulani tuachane ili kwamba kila mtu aendelee eneo lake. Nadhani watajikaza kuheshimu malengo zao na kutumika gisi inavyostahili.
Labda ujumbe wako wa mwisho.
Ujumbe wangu wa mwisho ni ninawapatia hongera kwa kufanya hichi walichokifanya leo na kuwaambia waendelee kutumika zaidi kwa maana hakuna kitu ambacho watakiweza bila matatizo.
Asante.
Asante.
Kiongozi, jambo.
Jambo ndugu journalist.
Labda ungeweza kujitambulisha mbele ya vyombo vya habari.
Mimi naitwa George Alimasi, coordinateur wa Mouvement Citoyen Simama.
Siku ya leo umeweza kuitisha raia wa tabaka tofauti kwa malengo gani?
Leo tulikuwa na journée ya lancement officiel ya Mouvement Citoyen Simama mu ville ya Baraka na mu territoire ya Fizi.
Malengo yake ni nini zaidi?
Malengo ni ya kutetea raia mu territoire ya Fizi na mu ville ya Baraka.
Na kwa nini mliweza kuchukua wazo ya kuunda vuguvugu hili?
Bo, tulikamata initiative juu kuona ke population iko délaissée, iko marginalisée, torturée, et puis ndio tukaunda initiative ya wajene tutafute nini ya kutumika juu ya kuokoa raia.
Umesema kwamba population kama vile ilikuwa imeweza kuachiliwa, mashirika ya kiraia na vuguvugu zingine kibinafsi, nyinyi mnaona kwamba haifanyi kazi inavyotakiwa?
Mbo, sisi hatukukuya hapa juu ya kupiganisha maraia nani mashirika zingine ama mouvement zingine. Ni mouvement citoyen kama ingine, kama mouvement citoyen Filimbi, mouvement Lucha, ni ingine mouvement sisi société civile tunaijua sisi.
Na labda cha kwanza zaidi katika muda wote huu raia wategemee nini intervention ya kwanza?
Bo, tunaambia raia watusaidie, wasoutenir mouvement hii juu saa hii ndo mouvement ya espoir, tako mouvement ya force, mouvement ya raia inategemea kwa ma action ziko concrète, parce que si hatutumike na théorie, tunatumika na pratique, na tuna invité raia isoutenir na iaccompagner mouvement pour que hii nani vision na hii volonté ya hawa wa vijana iendelee mbele, isishie hapa tu Baraka ama Fizi, mais iendelee mengine province hata mu république en général.
Kwa sasa hivi mnapatikana sehemu gani na sehemu gani?
Siège social pour le moment ni ville ya Baraka ndo kwenye sisi tunapatikana, mais comme déjà tungawa na autorisation mu niveau local, tunaœuvrer kwanza mu territoire ya Fizi en général.
Labda
Mmefungua wengine ofisi huko Fizi, kuna wengine wa viongozi mbalimbali na nini?
En tout cas tunarassurer hakuna mwingine kiongozi kule bila mimi hapa, na kuko wengine watu wetu wenye wako kule Fizi wana célébrer hii journée ya lancement officiel ya ye mouvement mu niveau ya étendue yote ya territoire yetu ya Fizi na ville ya Baraka.
Umekuta mashirika na vuguvugu zingine, utaweza kuambia nini?
Naweza ambia watu tuambatane pamoja, hatukukuya jua kucombattre mutu ama tukuya jua kucombattre shirika ama mouvement fulani. Tunakuwa tumika kazi, tunakuwa saidia raia kutosha raia mshimo.
Mara nyingi mavuguvugu zinakuwa zikianza hivyo kwa ajili ya kuweza kupata maslahi yao binafsi. Raia wategemee nini zaidi kwenu?
Niliambia raia na tunaambia raia watupatie confiance juu kwa sasa tunalomba kwanza raia wajisikie wako huru kwa kujiexprimer, liberté d'expression ikuwe ku population ya Fizi na Baraka gisi iko muzingine maétendues ya Congo.
Upande wenu nyinyi mko maadui wa serikali au mko marafiki wa serikali?
Sisi hatuko maadui na hatuko marafiki ya serikali. Tuko maadui kwa wale wenye hawapendi kusaidia, wenye hawapendi kuyua nécessité samani ya population.
Tunakuwa déjà wadui. Tunaweza kuikala kimya kama wadui na kama population inarizika, mais tutatomboka kama tutasimama. So sikia déjà jina mouvement ni MOUVEMENT CITOYEN SIMAMA, tutetee raia. Mena kama raia wanarizika, sisi tuna croiser les bras. Mais kama raia hairiziki, raia iko torturée, raia iko menacée, na sie déjà pale pale na sisi tunasimama juu kutetelea ile raia yenye iko victime.
Labda ujumbe wako kwa meya wa mji wa Baraka na administrator wa tarafa la Fizi.
Bo, naweza ambia wakubwa wa maserikali ke tusaidiane juu ya kulinda nani vile na territoire yetu ya Fizi kwa pamoja. Hatuko mconcurrence, hatukuwa kupiganisha maire, hatukuwa kupiganisha administrateur. Mais kama wanatumika mzuri juu ya raia, tutawaunga mkono. Kama wako mzuri juu ya raia, tutajirévolter pour que raia iyue kwanza hii ndo haki yangu na ile haki ya raia ndio tunapiganisha ikuwe na ikuwe respectée na ba autorité bote mu niveau ya ville ya Baraka na territoire ya Fizi en général.
Tunakushukuru.
Mimi nawashukuru zaidi sana ndugu journaliste.